Kwenye mitandao ya kijamii pia kuna fursa ambazo zinapatikanika kwa vilabu, na moja kati ya fursa ambazo zipo ni kuweza kuikuza brand yako ya club. Hiyo ndo fanikio la kwanza, kuweza kukuza brand ya klabu ya Simba. Kwa maana unaposema kwamba zaidi ya watu milioni 13 ambao wanaweza kwenda kuifuatilia klabu ya Simba, achana na wale walio follow. Kuna wale ambao wanaingia tu kuona Simba ni kitu gani ambacho amepost. Ni zaidi ya watu milioni 13 ambao wanaifuatilia klabu ya Simba, ni idadi kubwa sana ya watu.
Ndio.
Huu ni mtaji ambao Simba wanatakiwa kuwa nao na kuweza kuutunza. Na moja kati ya sehemu ambazo zinafanyika siku hizi, ukienda Instagram kuna kitu ambacho wanakitoa ambacho kinaita subscribers ambao wanapatikanika pale Instagram, na hawa pia wanatakiwa pia hawa subscribers wako wanakuwa wanalipia wanapokwenda kureview.
Maanake wanakuwa wanalipia.
Kwa hiyo inakuwa ni sehemu nyingine ya club kuweza kutengeneza idadi ya mapato.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kingine ambacho wanafanya, unaweza ukauza jezi pia kupitia kwenye Instagram.
Yeah.
Ukiangalia wenzetu vilabu ambavyo vimeendelea huwa vinauza jezi, vinaweka picha ya jezi, sijui zile hata zile kits za mazoezini watu ambazo huwa wanazipenda, achana hizi jezi origin. Kwa hiyo kuna zile kits ambazo wanavaa maofisa wa club huwa zinawekwa pale pamoja na bei yake. Mtu akitaka anaenda na click, anajua namna gani ambavyo unaweza kwenda kumfanyia delivery ya kupata huo mzigo, hata kama hayupo hapa nyumbani Tanzania. Labda mtu yuko Morocco, yuko nchi nyingine nje na Tanzania, ana uwezo wa kwenda kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kwa klabu ya Simba unapokuwa na idadi kubwa ya wafuasi, haitakuwa na maana kama wewe unashindwa kunufaika na hiyo idadi kubwa ya wafuasi. Kwa hiyo issue ya msingi ni kwenda kunufaika, na unanufaika nini? Ni hapa ambapo unaweza kwenda kuangalia kwenye Instagram Simba shughuli ambazo wanazifanya ni namna gani ambavyo zinawaletea mapato. Kama unakumbuka watani zao Simba Young Africans, wao pia washaipata pesa kupitia Instagram kama unakumbuka.
Ndio.
Ilikuwa ni mechi ya kuelekea National, kuelekea Al Ahly kama unakumbuka. Kwenye ile mechi walimtangaza mgeni rasmi alikuwa ni huyu beki wa Zanzibari Abdallah, no, huyu Baka.
Shaibu. Ibrahim Baka.
Yes, kama unakumbuka pia waliingia makubaliano na baadhi ya watu kwa ajili ya kuweza kufanya promotion ya kile kitu. Ilifanyika Instagram, watu wakapost wakaangalia, then Young Africans waliingiza pesa kupitia ile nini wanasema wao walikuwa wanaita nini ile? Walikuwa wanampa, ilikuwa ni Baka Day kama unakumbuka, wakati wanakwenda kucheza dhidi ya Ahly. Pale walikuwa wamekwenda, kitengo cha habari kimekwenda kutengenezea faida club kwa namna ambavyo kiliweza kwenda kuiuza siku ya Baka Day. Kwa klabu ya Simba pia kutoka nje na kuja kujisifu kwamba wao ni klabu ambayo inafuatiliwa, wakati hakuna activities yoyote ambazo zinafanyika kuweza kuhakikisha kwamba Simba inakwenda kunufaika na hiyo idadi kubwa ya watu ambayo wanawafuatilia, sioni kama inaweza ikawa ina make sense. Itakuwa ina make sense Simba anapokwenda kwenye budget yao. Kwa mfano kama msimu huu wamesema budget yao ni milioni 24 kama sio 28. Unaposema vyanzo vya mapato vya club, unapokuja kusema kwamba idara ya habari imechangia kiasi fulani cha pesa kupitia sijui Simba app, sijui kupitia kuna ile ya kutuma message, vile vyote ni YouTube account, vile vyote ni vyanzo vya mapato.
YouTube.
Then wanapokuja kuainisha, je, Instagram wamepata pesa kiasi gani kupitia au followers ambao wako nao. Lakini kama una followers wengi alafu hakuna chochote ambacho unakipata kupitia Instagram yako, sioni kama inaweza ikawa ni kitu cha msingi. Kitu cha msingi ni unakwenda kunufaika nini na hao followers wako ambao uko nao.
Mi nafikiri France Simba watakuja muda mfupi ujao. Unajua kwa wenzetu ambao wameshatangulia hasa nchi za Ulaya, nafikiri Nira Juma anajua ni shabiki wa Arsenal.
Yes.
Arsenal zile posti tu wanazoweka kwenye peji yao ni hela ile.
Yeah.
Yeah. Zile video wanazoposti ni pesa.
Ni pesa.
Na kwa sababu nchi zao tayari hii mitandao inalipa kwa muda mrefu.
Yeah.
Hata Afrika Kusini hicho kitu kimeingia, Misri pale wale kina Al Ahly, zile posti zao tu zile ni pesa.
Yes. Ni pesa.
Na kwa sababu tulisikia, nakumbuka kuna kiongozi mmoja nimewahi kumsikia alisema Facebook na Instagram wataanza kulipa Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo naamini hizi namba ambazo Simba wanazo watakuja kunufaika nazo siku chache zijazo baada ya hii mitandao sasa kuanza kuwalipa. Kwa sababu hata ukiangalia majirani zetu Kenya hapo Facebook tayari wanalipa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa nguvu ambayo Simba anayo mtandaoni, kwa sababu kama wanafuatiliwa na watu milioni 13, unaweza kuona kwa mwezi labda kwenye peji ya Simba watu milioni 30 wanaenda kuangalia Simba.
Yeah.
Yaani peji moja tunakuta labda ya Insta ama ya Facebook wameenda kuangalia Simba wameposti nini.
Yes.
Sasa ashumu watu milioni 30 ile peji yao sasa ikawa official kwa kulipwa, unafikiri wataingiza shilingi ngapi?
Watakuwa
Mzigo mrefu
Yes,
wameingiza kiasi kizuri cha
sana.
lazima wataingiza pesa ndefu sana.
pesa.
Na mimi hichi kuwa Simba ni timu ambayo ina nguvu mtandaoni, nimeiangalia kipindi kile ambapo Simba haikuwa vizuri.
Yes.
Kuna mambo mengi, lakini Simba walikuwa wapotei mtandaoni. Yaani mimi nadiriki kusema leo hii hapa, Sioni kama kuna timu nyingine na nguvu mtandaoni Tanzania kuliko Simba wakiwa na jambo lao.
Yaani kiufupi ni kwamba kwa mpira wetu wa Tanzania linapokuja swala la mitandao ya kijamii, Simba ndiyo kioo cha timu zote Tanzania.
Mwalimu. Mwalimu yani.
Ehe. Yaani hata ukiangalia kwenye Instagram yao mpaka sasa hivi wana followers 6
Milioni 6.5.
milioni hizo. Ukienda kwa Yanga wao wana 3.6 milioni.
Kwa maana hiyo mashabiki wa Yanga wenyewe hawazifuatilia mitandao ya kijamii.
Unaona? Inawezekana wakawa wanafuatilia, lakini tunasema Simba wao ndo nini? Ndio kioo. Kwa sababu hata ukiangalia
Sasa kama wanafuatilia ina maana si wange follow na kulike page nini vitu kama hivyo. Ina maana hawai.
inachoonekana ni kwamba Simba inafuatiliwa hata nje ya Tanzania. Yaani hapa nje ya Tanzania pia, huko sijui Kenya wapi wapi, inaonekana pia kuna sehemu ambazo Simba wanafuatiliwa na watu wanaifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Na hata ukiangalia tayari wameanzisha, wana ile WhatsApp yao, ile channel yao ya WhatsApp wanayo.
Ile ni moja kati ya mafanikio ambayo yalitajwa kwenye mkutano mkuu ujue.
Ehe, alafu pia
Na watu wakadisi
Na hivi watu walidisi.
sana.
Itakuwa wewe ukuwa mwanachama wa Simba.
Walikuwepo wakasema mafanikio gani?
Wanachama wa Simba wenyewe walipokea kwa moyo. Uongo nali?
Hayawezi kuwa mafanikio.
Wengi watu walizungumza.
wameanzisha kitu kile kinaitwa
Lakini mwenyekiti alisema kwenye mkutano.
Ya, wao walitaja kama ni mafanikio, lakini mimi binafsi
Lakini sio mafanikio.
Sasa wewe unadisi wewe nani?
hayawezi kuwa mafanikio kuwa na hayawezi kuwa mafanikio kuwa na
Wewe ni mwanachama wa Simba?
Sasa mafanikio yanaonekana Rehema.
WhatsApp channel.
Muache wanachama wenyewe waseme wananufaika na kuwa na Simba Channel.
Sema unajua nilikuwa namsikiliza Iman Mwayombo pamoja na ndugu yangu Isa. Yaani issue ya msingi, Simba wako kwenye njia nzuri, lakini kuna kitu ambacho anatakiwa kukifanya hivi sasa kunufaika kwa wakati huu. Anazungumza Mwayombo kwa maana ya kwamba watakapokuja kuanza kulipwa wanaweza kuja kunufaika.
Watanufaika.
Yes, saizi ambapo hawalipi, wewe unatumiaje hii mitandao ya kijamii? Wewe unanufaika vipi na hii mitandao ya kijamii? Kwa mfano kwa klabu ya Simba, ngoja kwanza.
Ali.
Kwa mfano kwenye hii klabu ya Simba, sio kila tangazo lazima mtu aje akae begani, akae kifuani. Kwa matangazo mengine unaweza kusema tu bana, nyie kwa pesa ambayo mnatoa tutakuwa tunawatangazia kwenye peji zetu official.
Instagram labda kwa YouTube.
Maana Instagram, Facebook, wapi? Kwa kuwa hapa tunazungumzia Instagram, na sasa bana, nyie kwa pesa mlionipa hamna haja ya kukaa kwenye jezi. Tutakuwa tunaishia tu kwenye Instagram kwa post. Kila post ambayo mnakuwa tunapandisha, nyie mnakuwa tagged pale. Kwa hiyo inaweza pia ikawa ni chanzo kingine cha mapato wakati tunasubiri njia ya kuanza kulipwa kupitia katika mitandao ya kijamii. Kuna issue nyingine pia inawezekana kutangaza labda mauzo, labda jezi za club. Bana, kuna punguzo. Sio tu soko la kuanza kuliangalia ni soko la hapa nyumbani ambapo mtu anakwenda kununua dukani. Simba wameanza kujitangaza muda mrefu kimataifa kuliko Young Africans kwenye hii miaka ya hivi karibuni. Kwa kuwa Simba amefika robo finali back to back kwenye ile miaka mitano, walienda miaka minne, mmoja tu ndio ambao waliondoshwa na UD Songo. Kwa kwenye kipindi kama kile Simba ameshaanza kuwa wakubwa kwenye nje ya mipaka ya Tanzania, wanatakiwa pia, kuna baadhi ya watu pia wanataka jezi ambazo ni unique. Inawezekana ukawa rahisi kupata jezi ya Madrid, ukawa rahisi kupata jezi ya Arsenal, Liverpool, lakini kuna mtu yeye anataka jezi ya Simba ambaye hayupo hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo unazipataje hizi jezi? Ni kupitia pale pale kwenye page ya Simba ambapo unaweka kiwango cha bei ambayo unaiuza jezi. Shabiki ambaye anatoka nje ya mipaka ya Tanzania anaweza kwenda kununua. Kama leo hii mimi ambapo naweza kwenda kuingia kwenye page ya Madrid, nikaoda jezi ya Madrid na ikanifikia kwa kufuata tu pale pale Instagram, naangalia bei ya jezi, namna gani ambavyo naweza kuipata, napatikanika nchi gani, unaweza kwenda kuipata jezi yako. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho tunasubiri watu wa mitandao ya kijamii kuanza kutulipa, kwa hivi sasa Simba wanatakiwa waanze kunufaika na mitandao ya kijamii. Ndicho kitu ambacho nilikuwa nakiona kwa hivi sasa.
Kwani kuna sehemu ambapo Simba wao kama wao wameainisha jamii?
Niliangalia budget ya Simba msimu huu.
Yes. Umeangalia budget. Budget za vilabu vyetu kuna muda wanashindwaga kuainisha vitu vingi sana, lakini kiuhalisia kama unafikia hatua kwenye peji yako kuposti jezi yako mpya ambayo utaitumia kwa msimu unaofuata, ina maana tayari umeshaiweka sokoni kwa mauzo.
Yeah, na kwenye budget
Na Simba ina wafuasi ambao wanaifuatilia Simba walioifollow milioni 6.5. Au wafuasi milioni 6.5 sio Watanzania wote. Kuna baadhi ya wafuasi ambao wanatoka kwenye nchi za Ulaya, wao wanazipataje jezi za Simba? Sio kwamba wanakuja Tanzania kuja kununua. Kuna wengine wanafanya oda kwa sababu katika hizo nchi nyingine kuna washabiki pia ambao ni Watanzania wenzetu ambao wanaishi kwenye hizo nchi. Wanaoda, wanaziona wapi jezi za Simba? Kupitia mtandao wa kijamii. Ile ni mitandao ambao kwa namna moja au nyingine inawalipa Simba.
Nini?
Kiuhalisia na lazima yes.
Kama YouTube sinawalipa kabisa. Yeah, kwenye akaunti yao ya YouTube
Ile ni mitandao ambayo wanafaidika nayo, kwa sababu huwezi ukajivunia wala kujisifia kitu ambacho hufaidiki nacho. Na kitu kingine mimi ninachotaka
Kwani kwenye YouTube wanafanya vizuri Simba?
wanafanya vizuri
kukisema kwamba Simba wanastahili pongezi, kwa sababu ujue kwa upande wetu sisi ukanda wa Afrika hii mitandao kidogo
Ndio.
Punguza sauti basi ya redio yako.
pesi. SL Benfica ya nchini Ureno wameanza kutumia mitandao ya kijamii kabla ya Simba, lakini wana followers milioni 3 tu. FC Porto, mabingwa wa zamani wa 2004 wa Champions League wakiwa chini ya Jose Mourinho, wana followers milioni 2.1.
na ni timu maarufu duniani.
Yes. AS Monaco wana finalist wa Champions League.
Yaani mpaka AS Monaco amepitwa na Simba.
Yes, wana followers milioni 2.1 nao pia. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani Simba wameweza kuwini kwenye hili swala la kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii. Wanastahili pongezi kwenye masuala kama haya. Hatuwezi kuwaacha nyuma, lakini kitu cha msingi licha wao kuwa na followers wengi, kitu ambacho wanapaswa kukiwekea mkazo na kukiweka katika mkakati wao ni jinsi gani wananufaika zaidi na hii mitandao ya kijamii. Si kwamba hawanufaiki, kipo ambacho wananufaika nacho. Wamejitangaza vyema katika nchi ambazo walikuwa hawaifahamu Simba Sports Club, kwenye nchi za wenzetu Europe, lakini kuna vile vitu vya msingi ambavyo vinatakiwa viwe kama chanzo cha mapato. Unaweza ukawa unatengeneza video kuhusiana na wachezaji wa Simba labda wakiwa katika training session. Baadhi ya vile video kuna watu wanaweza wakatamani nao kuingiza matangazo yao katika vile video. Unaweza ukatumia katika mitandao yako ya kijamii kuweza kuwatangaza wale watu wengine ambao wanahitaji kuja kuinvest katika klabu yako. Kwa hiyo ni vitu vya msingi kwa wao kuitumia mitandao ya kijamii kuwa ni chanzo cha mapato kwenye klabu yao, lakini all in all wanastahili sifa kwa sababu kwa kipindi kifupi ambacho wamekuwa katika peak na wamefungua akaunti yao ya Instagram, wameweza kuvizidi vilabu vingi vikubwa. Kwa hiyo wanastahili pongezi kwenye swala hili Simba.
Haya, lakini yule jamaa ambaye wanamweka weka kila sehemu yule, na yuko mpaka Instagram pia kule. Naona watu wanatangaza mpaka vinywaji kule, maji nini nini.
Yes, yupo.
Yule jamaa kalipia kote kote.
Kaeka hela. Hiyo bilioni 20 sinaendana na vitu vyote unapata na nani?
Kaeka hela wapi?
Si ni ofa ofa. Ipo. Maisha yanaendelea.
Ama umeona hundi tu ile ambayo anaizungumzia Masau Bwire, tumeshinda sisi, tumepewa hundi leo mwaka wa 6.
Sasa nikuulize hivi, bila hivyo sasa kambi ingewekwa, wakina nani wangekuja kucheza vipi sasa?
Labda katoa, unajua inaweza kaa katoa mkono wa kushoto, mfuko wa kushoto kaweka kulia, alafu anachomoa mwenyewe na kidogo kidogo, lakini
Kwanza si mnamuona alivyomwaga pesa kwenye usajili tu.
Ndio nimemjibu Francis mimi. Kwa hiyo
Na anamwaga pesa nyingine Januari.
na maisha yanaendelea na kempu ushakusikia wana mgogoro wa kuto kulipa wachezaji wale.
Na maisha.
na saizi watu wametulia tuli, hawaizungumzii bilioni 20.
Kina Jobe wamevunjwa mikataba pale kimya kimya.
Watu
Wameshuka watu ambao watu walikuwa hawafahamu kabisa yani.
hawatarajii kabisa na wanafanya vitu vya ajabu. Sasa utazungumzia bilioni 20 wakati una pin pin kamera. Vipi utakuwa una mambo?
Una mavambo.
Unaongea vipi?
Francis hapo ni moyo umesuuzika kabisa.
Lakini kuna haja ya kuuliza. Kuna haja ya kuuliza.
Sema nini? Sema nini? Mimi sio muda naelekea Oman.
Eh?
Naelekea Oman. Kuna mtu mmoja anaitwa Kase Omar. Namfuata Oman.
Ala.
Ana issue gani?
Naenda kumpelekea jezi ya Simba nimeagizwa.
Umeagizwa na Simba wenyewe au?
Aliniambia nikachukue pale. Msimbazi, Ukase Omar naichukua hapa. Naelekea Oman.
Hongera, katusalimie.
Bana sawa.
Sawa.
Huko YouTube wanasemaje huko?
Bana, YouTube kidogo kuna changamoto, labda kama huko kwako unaweza kuiona, lakini kuna changamoto kidogo imejitokeza hapa. Kwa hiyo watatuia radhi kwa kile ambacho kimetokea huko YouTube.
Kuna message anataka kuzisoma na amemwona Esther kutoka Dodoma.
Ya, anasema
Bado.
habari za hapo studio, anaitwa Esther kutoka Dodoma, maeneo ya Chamwino.
Ni YouTube hiyo?
Hiyo YouTube hiyo. Anasema sisi Yanga tunajiandaa vizuri, tukirudi tunarudi na moto mkali sana. Kwa hiyo atakayekuja yoyote lazima apate kipigo cha kutosha. Ameandika hivi, mwisho ameandika sisi ndio Yanga wanajangwani. Ameandika hivyo. Mwingine anasema anaitwa Balozi Hussein aka nyota wa mchezo. Anasema Christina anajua sana kufia timu yake, itakuwa kusifia timu yake, ila hii dhidi ya Simba watapasuka nyingi tu, quality zitaamua. Ameandika hivyo, asante sana. Mwingine anasema anaitwa Mche kutoka Mlimba Chita, wapi hapo?
Ndio chita huko.
Mlimba, Kilombero hiyo.
Chita Mlimba ni Morogoro hiyo.
Tabora.
Wewe.
Chita.
Si hapa Tabora
Chita wewe, hebu tulia.
Chita.
Chita iko Mlimba hapa.
Chita.